Utakumbuka tarehe 15 Februari mwaka 2024 asubuhi, eneo la Makutano hapa manispaa ya Sumbawanga, mwanamke mmoja aitwaye Martha Zakaria mwenye umri wa miaka 32 alikutwa akiwa ameuawa. Lakini katika ukaguzi wa mwili wake tulibaini kwamba vile vile alikuwa amebakwa au ameingiliwa kimwili. Tukio hili lilikuwa ni lenye simanzi na lilivuta hisia za Wanasumbawanga, lakini na Watanzania wengi ambao walipata taarifa za tukio hilo kupitia vyombo vya habari. Mtakumbuka vile vile wakati wa ukaguzi wa tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Rukwa tuliahidi kwamba tutawakamata wale wote waliohusika na tukio hilo, lakini tuliomba ushirikiano kutoka kwa wananchi watupe taarifa ambazo zitatuwezesha kuwakamata hawa watuhumiwa. Kwa leo nimewaita niwape habari njema kwamba ahadi ile tuliyoitoa kwa wananchi ni kweli tumeitimiza. Kwa kushirikiana na wananchi tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye ndiye anayetuhumiwa kuhusika na mauaji hayo, anaitwa David Parasido Mwanalinze, ana miaka 25, Mfipa. Huyu ni mkazi wa hapo hapo Makutano, manispaa ya Sumbawanga. Huyu tumemkamata tarehe 6 mwezi huu wa 3 2024 huko mkoani Kigoma alikokuwa amekimbilia kwa lengo la kujificha. Kwa sasa tunakamilisha tu taratibu zetu za kisheria ili aweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma hizo. Nitoe wito kwa wananchi. Kwanza niwashukuru wananchi waliotupa ushirikiano, kwani walikuwa bega kwa bega na jeshi lao la polisi, wametupa taarifa nzuri ambazo zimetuwezesha kufanikisha kumkamata mtuhumiwa huyu. Niwaombe wananchi wanaochukia uhalifu wasichoke, waendelee kutupa taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini niwasihi wananchi wale wanaojihusisha na uhalifu waache kabisa tabia hiyo, kwani mimi nawahakikishia kwamba uhalifu haulipi hata kidogo. Hata utende uhalifu ukajifiche wapi, mkono wa sheria ni mrefu, tutakukamata tu na tutakufikisha mahakamani.
Yuboxtv.